Mambo vipi, mambo vipi pale mtazamaji wa Tubonge Upenge TV. Leo nimepatana na mwamba kama mwamba, anaitwa Saa Makini, the CEO himself.
Waje mzee wangu.
Uko salama kaka?
The one and only Samakini.
Ndio. Uko mzima?
Mungu anasaidia, nashukuru.
Eh bana, karibu Taveta sana.
Bwana, shukrani sana kaka.
Ndio.
Nashukuru, asante sana.
Aha.
Taveta pamekaa vizuri, pametulia.
Safi kabisa.
Naam.
Sasa mwamba, mimi kwanza nashukuru ni kama Mwenyezi Mungu amekuleta leo.
Naam. Ndio.
Unajua siku hizi wamenipatia jina lingine, ananiambia kwamba Kajuma wewe mbea sana. Kajuma unapenda kuingilia watu sana.
Naam.
Lakini mwamba, kuna baadhi ya mambo ambayo tukiyaona lazima tutoe nini?
Mapepo.
Lazima tutoe mapepo.
Eh, ni ndo manake.
Mwamba, kuna msanii wetu ndani ya kaunti ya Taita Taveta anajulikana kama Dolphin Rosalia.
Dolphin Rosalia.
Dolphin Rosalia, mimi binafsi naweza nimemkubali sana katika ngoma zake.
Naam. Ndio.
Mwadime amefanya kazi nzuri sana, amepiga ngoma nzuri na tumemkubali kama Dolphin Rosalia.
Naam.
Lakini sasa hivi Dolphin Rosalia amesainiwa ama amechukuliwa na huyu jamaa anaitwa Director Trevor. Director Trevor, mtu kama huyo mwamba eh?
Naam.
Amerekodiwa audio, amerekodiwa videos, bado anaendelea kushoot videos eh?
Ndio.
Lakini mwamba, kitu ambacho kimenikera mimi zaidi kama kaka Juma ni kwamba yule Dolphin Rosalia amebadilisha jina ama amebadilishwa jina kutoka Dolphin Rosalia eti tu Nairobi.
Okay. Ndio. Nairobi.
Nairobi. Sasa mwamba, mimi nimeshindwa kuelewa kabisa. Yaani kiukweli sisi tumemkubali kama watu wa Taita Taveta kama Dolphin Rosalia, lakini ameenda Nairobi, kisa na maana amesainiwa kule Nairobi, anaitwa nani? Nairobi.
We,
Mwamba, nimeshindwa kuelewa hilo. Ni jambo la kwanza ambalo nataka ulichanganue kidogo.
Kaka Juma, kwanza hizo ni taarifa ambazo binafsi zinanishtua na sikuwahi kulijua hilo, japokuwa sana nakutana naye kwenye TikTok zake akiwa anafanyiwa fashions na vitu kama hivyo, anabadilishwa muonekano, lakini kubadilishwa jina kutoka Rosalia kwenda Nairobi binafsi nimeipata kutoka kwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama amefanya hivyo, dada yetu, mdogo wetu, wewe una mapepo Na mwaka huu ni mwaka wa kukemea mapepo, ni mwaka wa kutumia
Ndio. Ndio. Na mapepo. Pepo. Ukija kulia unataka kurudisha Dolphin Rosalia, tutakwambia wewe ni Nairobi.
Iwe Nairobi, Rudi kule kule, Na tuombe Mungu hao ambao mbona wasikuteme, kwa sababu wakutema itakuwa imekula vibaya sana.
Rudi Nairobi. Kule kule. Itamuumiza. Itamuumiza.
Ase nyie hata kina Trevor, ni director Trevor, Hata wewe bro una mapepo na lazima tuwakemee mapepo.
Eh, Director Trevor. Si pia alimtema Eve Mungai.
Unaona sasa kazi yako ni kuchukua, kazi yako ni kuchukua Maanake
Kuchukua na kutema. Eve Mungai jamani alimchukua na akamtema. Kwa hivyo Dolphin, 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 kuwa mjanja. Utachukuliwa pale, utakaa tu pale vile, ama ukipata chance. Lakini mwamba show hela achukue ya show, analipiwa nyumba, anavalishwa,
Kwa ufupi labda atengeneze brand yake na ni ngumu.
Na ni ngumu mwamba, Na ni ngumu sababu ashasainiwa, ashasaini makaratasi hapo.
I see.
Hayo ndio mapepo hayo ambayo mwamba anayakemea hayo. Unasaini tu mkataba tu bila kujua. Mwamba, mimi tumwambie pale tu Dolphin Rosalia ya kwamba hilo jambo si tunataka ufanikiwe, lakini si kwa njia kama hiyo. Nilikuwa napata story.
Kuna hata siku moja nilitaka kumtoa mapepo yeye mwenyewe Rosalia kabla hajasainiwa.
Ndio.
Kulikuwa na show moja pale Undani kama sijakosea.
Aha.
Wimbo unaipigwa nafikiri kama si Mwadime ni Beruga, lakini hata performance yake kwenye jukwaa ilikuwa yani, Yani wale watu wako pale wanamsaiki, lakini yeye yuko Yaani amedance sehemu mpaka anajiuliza mziki unaotaka wewe sio mziki wa aina hiyo.
Amekaa tu, amesimama, hatembei kule na kule. Ako pale tu.
Huu ni mziki wa kucheza na mashabiki, ni mziki wa kudanki. Ushaelewa?
Ndio.
Mimi mwenyewe sio mwanamuziki, lakini video zangu nyingi za TikTok nafanyia wenzangu unaona kabisa ninavyo nacho.
Mziki pale, Unakaa yaani kisanaa zaidi, Kisanaa zaidi.
kabisa. Sikuwa nakuja hapo watamgonga na si ajabu washamgonga.